Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Siasa ambao pia wapo, viongozi wa madhehebu ya dini, karibuni sana, tunashukuru kwa uwepo wenu. Wawekezaji wote na washiriki wote kwenye kongamano hili, nashukuru na nitumie nafasi hii kuwakaribisha pia wageni waalikwa wote, wanahabari, mabibi na mabwana, habari za leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu washiriki wa kongamano hili, kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema alizotujalia kutukutanisha hapa leo kwenye tukio hili muhimu linalozungumzia fursa za uwekezaji hapa mkoani Pwani. Na ninayo furaha pia kuungana nanyi katika kongamano hili lenye lengo maalum la kuwapa fursa na kuwahabarisha fursa zilizoko mkoani Pwani kwa ajili ya uwekezaji. Malengo ya mkoa wa Pwani ni kuhakikisha kwamba inakuza maendeleo yake kiuchumi, lakini maendeleo ya jamii kwa ujumla. Ndugu washiriki, napenda pia kuwaletea salamu zenu maalum kutoka kwa kiongozi wetu wa nchi, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasalimia sana. Lakini pia nimekuja na salamu kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia amenituma nije kuleta salamu kwenu. Pokeeni salamu zake. Viongozi wetu hawa wote wawili wanayo matarajio makubwa na kongamano hili, na hasa kwenye uwekezaji, kwamba malengo ya serikali yetu kwa uwepo wenu sasa tuna matumaini kwamba yatafikiwa. Fursa zipo na mkoa wa Pwani ndio mkoa tunautegemea pia kwa uwekezaji hasa. Ndugu washiriki, mkoa wa Pwani siku zote umekuwa mbele katika maendeleo na hasa katika kuendeleza azma ya serikali ya kuleta maendeleo na mabadiliko ya kiuchumi kupitia uwekezaji na hasa katika ujenzi wa viwanda, kama ambavyo serikali imejipambanua inataka kukuza uchumi wake kupitia viwanda. Niwapongeze wote kwa maandalizi mazuri ya kongamano hili, kwa maana ya wawekezaji wote, jamii ya wana Kibaha, wana Pwani, watu binafsi na kwa ujumla wote viongozi ambao mnaongoza mkoa huu wa Pwani, kwamba mmefanya jitihada mzuri za kuwaleta wawekezaji wote kama ambavyo nimeshuhudia mimi mwenyewe kwenye maonyesho ambayo nimepita kwenye baadhi ya mabanda. Kwa kweli mmejitahidi sana, hongera sana mkoa wa Pwani. Ndugu washiriki, nimefurahishwa pia na kauli mbiu ya kongamano hili ambayo inasema Ijenge Tanzania, wekeza Pwani, kuwa ndio mahali sahihi kwa uwekezaji. Nilikuwa namsikia mwenyekiti hapa, nilikuwa namsikiliza mwenyekiti hapa, alitumia kwa kupiga vijembe akiusifia mkoa wa Pwani. Anawauliza wawekezaji, mnasafiri kote huko mpaka Lindi, mnaacha Pwani kwa nini? Lakini nako kuna fursa zake. Kwa kauli mbiu hii, kwa mtizamo wangu, ina maana kuwa licha ya mkoa wa Pwani kubainisha na kutangaza fursa za uwekezaji na biashara zilizopo, mkoa huu unajipambanua vizuri sana kwa kuonyesha kuwa ni kwa namna gani umejiandaa na umetengeneza mazingira mazuri kwa uwekezaji, kwa ajili ya uwekezaji. Na mazingira haya ni yale ambayo yanavutia wawekezaji wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kauli mbiu hii pia inasadifu azma ya serikali ya awamu ya tano ya kujenga uchumi wa viwanda. Na mkoa wa Pwani kama ilivyo mikoa mingine hapa nchini unazo fursa nyingi sana ambazo zikisimamiwa vizuri na zikiendelezwa vizuri zinaweza kuleta tija kubwa kwa wananchi wetu, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Na haya yote ambayo yameandaliwa Na ndio yanazidi kuchochea maendeleo na kasi ya ukuaji wa uchumi kwenye maeneo yetu ikiwemo na mkoa wa Pwani, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Ndugu washiriki, narudia tena kwa kauli mbiu hii inaweka wazi dhamira ya dhati ya mkoa wa Pwani ya kuondoa vikwazo vyote vya uwekezaji na biashara kwa wawekezaji wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.